Kuna story ambayo inaendelea Twitter kuhusiana na jamaa ambaye ameamua tu kupotosha umma kwa kusema Mbwana Ally Samatta anatokea nchini Kenya. Utakumbuka kwamba AstonVilla Jumapili hii walikuwa na mchezo wa fainali ya kombe la Carabao, mchezo ambao umewakutanisha na Manchester City, na kwa bahati mbaya wameweza kupoteza kwa kufungwa goli 2-1, na goli la AstonVilla limefungwa na Mbwana Ally Samatta. Of course ilikuwa ni habari kubwa sana ambayo imeweza kuwafurahisha wabongo wengi. Plus babake Samatta naye alikuwepo uwanjani kwa ajili ya kushuhudia mchezo huu pamoja na ndugu wengine. And by the way, nilikuwekea hii story hapa. Sasa huyu jamaa ambaye anajiita Jeffa ameposti kipande cha video ambacho kinamuonesha Samatta akifunga jana hiyo Jumapili kwenye mchezo huu wa finali. Alafu baada ya kuweka kwenye akaunti yake ya Twitter akaandika tu, "Another day another Kenyan terrorizing in England. Great goal by our own kid Mbwana Ally Samatta." Alafu akaweka emoji ya bendera ya Kenya pamoja na emoji ya fire. Sasa anachokimaanisha ni kwamba ni siku tu nyingine na ni Mkenya mwingine anaendelea kufanya mabalaa huko nchini England. Goli zuri sana kutoka kwa kijana wetu Mbwana Ally Samatta. Sasa hii ni tweet ambayo imesababisha huyu jamaa ashambuliwe sana kwa kupotosha umma ama kudanganya watu kwamba Mbwana Ally Samatta anatokea nchini Kenya. Nimemuona mpaka tajiri Mohamed DEWJI ambaye yeye amekuja kuweka comment kwenye page ya huyu jamaa baada ya kuona hii post kwa kuandika tu "Tanzanian", akamtag alafu akaongeza na emoji ya bendera ya Tanzania. Ukiacha Mohamed DEWJI ambaye yeye amemjibu tu kistaarabu, wabongo wengi wamemshushia matusi mazito sana huyu jamaa. Yaani kiufupi ameshambuliwa sana. Of course siwezi nikayasoma haya matusi hapa. Ukitaka kujionea nenda Twitter utaisearch hii page inaitwa hivyo hivyo, anatumia Jeffa, ana followers wengi 40,000 hivi. Unaona, kwa hivyo sio mtu mdogo, kwa sababu baada ya kuposti hii tweet, I mean baada ya kutweet kuhusiana na Samatta amepata zaidi ya likes 3,100. Sasa unaelewa kwa Twitter kupata likes 3,100 ni kazi ambayo sio rahisi, lakini kumekuwa kuna retweets, watu ambao wameretweet post yake watu 542. Unaona eh? So jamaa baada ya kupost hiyo video hajaishia hapo, akaja kuweka mpaka details za uongo zingine za kupotosha tena, na hizi tunasema ni personal information, zikionyesha kwamba Mbwana Ally Samatta kazaliwa nchini Kenya. Ameweka hapa, inaonyesha full name Mbwana Ally Samatta, date of birth kwa maana ya tarehe ya kuzaliwa ni tarehe 23 Disemba mwaka 1992. Place of birth ama eneo ambalo amezaliwa ni Kisauni, Mombasa, Kenya. Height ama urefu wake ni mita 1.83 ama futi 6. Unaona? Alafu playing position ama nafasi anayocheza ni striker ama mshambuliaji. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba huyu jamaa ambavyo alivyojiandaa kuwadanganya watu na akaamua kujilipua kweli kweli, kwa sababu watu walivyoanza kumshambulia akawaletea hizo fact za kuonesha details za Mbwana Ally Samatta alikozaliwa, akisema kwamba Samatta akazaliwa nchini Kenya. Anyways, ni vitu ambavyo vinaendelea huko Twitter na imekuwa na mjadala mkubwa sana hii tweet yake. Ukitaka kujionea, nimekuambia nenda Twitter akasearch hilo jina Jeffa, utaweza kuona kile ambacho kinaendelea, au tu wewe andika hashtag, ukifika Twitter andika tu hashtag Mbwana Ally Samatta, hashtag Kenya, utaweza kukutana na hizo tweets nyingi za watu wengi wakimtukana na kumshambulia huyu jamaa. Na vile vile kama utapenda kucheka zaidi hii tweet, nadhani itaweza kuibariki ama kuibless siku yako, kwa sababu kuna Wakenya wengine wengi ambao wamekuja kumsupport huyu jamaa. Kwa mfano kuna huyu ameandika "Kenyanboy, we used to call him Manyunyu in primary school", kwa maana kwamba Samatta ni Kenyanboy, tulikuwa tunamuita Manyunyu kipindi yuko primary. Unaona jamaa anazidi kukandamiza, huyu ni Mkenya. Mwingine akaandika tulizaliwa pamoja kule Kakamega School together, Kakamega High School, hata hakuwa ananishinda ball. Unaona, kwa maana kwamba anasema walizaliwa yeye na Samatta huko Kenya. Yaani huyu jamaa ana support naye kwamba yeye amezaliwa na Samatta alafu wamesoma naye high school pamoja na nini, na anasema kwamba huko alikuwa mshindi hata soka. Mwingine akaandika wacha wivu, nani hata hiyo sura yako haikai ya kucheza ball. Anaanza kujibizana wenyewe hapa. Mwingine akaja akamjibu hapa, huyu ni Mtanzania, akasema for the record Kenya is a town located in Dar es Salaam, East Africa. Yaani kataka kama kumkata sasa huyu jamaa, kumkata ngebe huyu jamaa ambaye anasema Samatta kazaliwa Kenya. Anasema kwamba Kenya ni mji tu ambao upo Dar es Salaam, Tanzania. Mwingine akaja akaandika hivi, ila huu wizi mtaacha lini jamani? Mbona mnataka kutuibia kila kitu? Haya basi tutawapeni huyo Samatta kama mnamtaka. Mwingine akaandika relax, huyu ni Kikuyu juu kutoka Murang'a, shida ni baba yake alikuwa dereva huko Bongo. Unaona, kwa maana kwamba Samatta ni wa Kenya ila baba yake alikuwa driver ama dereva hapa Tanzania. Mwingine akaandika hizi viwete za Tanzania zitawezana na Kenya hii vita ikianza? Unaona, kwa maana kwamba Watanzania hawataweza hii vita wa Kenya huku mtandaoni kama ikianza. Mwingine akaandika dada zenu wa Kenya wapo miguu juu.
Mnakula tu huko. Sasa endeleeni kuleta shobo, tushamchukua Samatta, tulieni hivyo hivyo. Mwingine akaandika kwamba wewe lazima unaumwa, sidhani kama ni mzima kweli. Mwingine akaandika Mbwana Owino Samatta, I remember the days we used to play Kothi Biro with him. Hamstring costed me my career. Unaelewa vizuri. Sasa huyu jamaa anasema kwamba kamuongezea jina lingine Mbwana Owino Samatta. Anasema anakumbuka kipindi hicho alikuwa anacheza mchezo huu wa Kothi. Alafu anasema kwamba yeye tatizo la hamstring ni tatizo la kushikwa na misuli, lilimsababishia pengine career yake ya kucheza soka ipotee. So ni kama Samatta akaendelea alafu yeye akabaki. Huyu Mkenya mwingine akaja akamjibu, hamstring ndo nini bro? Enyewe wewe bingwa wa bano. Bwana, shida kweli hapa na Kikenya hiki. Sawa. Mwingine akaandika wewe ni mpuzi mmoja tu, usitaki kutuvuruga. Kwanza tulia hivyo hivyo, tutakusokondoa, usituchezee Wabongo, tuachie Samatta wetu, endeleeni na upuuzi wenu. Mwingine akaandika don't be confused, we let our neighbors be proud of our Tanzanian soon every now and then. Kwa maana kwamba Aston Villa, yani huyu jamaa sasa alichokifanya amewataga Aston Villa kwamba wasichanganywe ama wasidanganywe na habari za huyu jamaa kwa sababu sisi kama Watanzania tunawafanya Wakenya wawe proud ama wajivunie kijana wetu, unaona. So ni kama anawafahamisha Aston Villa, msije mkadanganyika na nyinyi mkaamini kwamba Samatta ni nchini Kenya. Ndio hivyo tena maneno ya mashabiki ambayo yanaendelea kwenye akaunti ya huyu jamaa baada ya ku tweet kuhusiana na hiyo story ya Samatta. Mwingine akaandika kwamba we went to the same school in Doldol. What a goal from a Kenyanboy. Umeona, kwa maana kama tulienda kwenye shule moja na Samatta, shule yenyewe inaitwa Doldol, sijui ndio shule gani huko Kenya. Alafu anasema goli zuri sana kutoka kwa kijana wetu Mkenya Samatta. Mwingine akaandika tutakumaliza wewe, shauri yako, usicheze na Wabongo, hebu tulia kidogo tuachie. Mlitaka kuchukua mlima, leo mnatuchukulia Samatta. Tutaandamana mpaka Kenya, hatutakubali. Mwingine akaandika acha shobo mzee, hayo mambo gani unaleta? Watu kama nyinyi nikiwakuta nawatia makonzi mazito. Mwingine akaandika watu kama nyinyi tukiwaona Mbagala ni kuwatumia panya road tu. Shobo nyingi sana nyinyi. Anyways, unafahamu Samatta amezaliwa Mbagala. So huyu inaonekana jamaa anasema kwamba huyu alioandika akikutwa Mbagala anatumiwa hao panya road. Sasa mwingine akaandika Awalupita Kiplagat Wanyama are doing very well out there repping Tanzania. By the way, huyu ni Temidayo, mtangazaji wa Times FM, ameamua sasa kumkata maini huyu jamaa kwa sababu unafahamu Lupita Nyong'o ni Mkenya. Sasa alivyo baada ya huyu jamaa kupost kwamba anasema Samatta wa Kenya, huyu ni kama akaamua kumlipiza kwa kusema kwamba Lupita Nyong'o ni Mtanzania na anaifanya Tanzania iwe proud. Kwa hivyo ni tweets ambazo zinafurahisha kwa kweli. Ukitaka kuongeza siku yako kwa kucheka, basi tembelea kwenye account ya huyu jamaa inaitwa Hivyo Jefa, utaweza kuona hiki ambacho kinaendelea. Kwa mfano ameandika Kenya is a street in Mbagala, Dar es Salaam, Tanzania. I don't know kama kweli Kenya ni mtamba huko huko Dar es Salaam. Mjomba, mbona sikuelewi? Mwingine akaandika hold on, marathon mmetushinda na Samatta mnamtaka, hell no. Umeona, haiwezekani. Mwingine akaandika wewe tulia kwanza, hebu usituvuruge. Mbona kuna wadada wengi wehuwehu hamtaki kuwachukua, mnang'ang'ania dhahabu tu. Hebu tuachieni Samatta, kuweni na adabu. So kwa kiasi kikubwa kwa kweli ukipita kwenye hiyo account utaishia kucheka sana. Though kuna matusi, lakini kuna tweets ama comments zingine nyingi sana ambazo zinafurahisha ama kuchekesha. Imekuwa sio mara ya kwanza. Utakumbuka kuna kipindi mwanzoni tu ambapo Samatta alitambulishwa Aston Villa, kukazuka huo utani wa Mkenya mmoja ambaye aliandika tu hivyo hivyo kwamba tunajivunia sisi Samatta Mkenya akasajiliwa na nini, Wabongo wakawa wamemshambulia. Lakini imekuwa kubwa zaidi kwa sababu mpaka watu wengine wakubwa wamejiingiza kwenye hili na imekuwa ni issue ambayo inazungumzwa sana baada ya Samatta kushinda goli Jumapili hii akiwa na Aston Villa mbele ya Manchester City, na huyu jamaa kutweet kwamba wanajivunia wao kama Wakenya kwa Samatta kuweza kufunga goli. Sio kitu kibaya kwa sababu nadhani ni utani. Sidhani kama jamaa alikuwa serious sana kwa hiki anachokiandika. Na nafikiri kwamba aliamua tu pengine kuchangamsha genge huku, kuwachokonoa Wabongo aone pengine watareact vipi. Na kama unavyofahamu Watanzania kwenye masuala ya mitandao wako vizuri sana, na ndio maana huyu jamaa ameweza kuchezea povu zito sana. Nimekusomea hizo ni comments ambazo kwa kweli kidogo zina ulaini fulani wa kuweza kusomwa hapa, lakini asilimia kubwa mengine ni matusi mazito sana. By the way, hongera sana kwa Mbwana Ali Samatta kwa kuendelea kuifanya Tanzania ijivunie yeye na kuitangaza Afrika Mashariki kiujumla, kwa sababu mjadala huu umekuwa baada ya SAMATTA kuonekana na kitu, ana talent hiyo ambayo tunaiona sasa hivi inaleta impact kubwa, au sio? Na kwa alichokifanya jana, wengi nadhani kwa waliotazama mchezo wameona kwa asilimia kubwa kweli ana uwezo mkubwa, na SAMATTA anaendelea kuiwakilisha ama kuifanya Tanzania ijivunie sana yeye, au sio? Wewe unazungumziaje mchezo wa jana? Unazungumziaje hiki ambacho kinaendelea Twitter? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.